Hao ambao kwa sasa wapo katika shughuli tu ya kuweza kuhamasisha umma kuhusiana na suala la utunzaji wa mazingira. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo makavazi ya kitaifa ya Kenya ikishirikiana na wadau wa shirika la wadudu nchini wameeleza kuwa pana haja ya kuwatunza wadudu ambao wanahakikisha mazingira ni safi na salama kwa binadamu. Mkutano huu wa siku tatu utaangazia mikakati inayowekwa na washikadau wa mazingira ili kulinda viumbe na mimea inayotegemewa na binadamu. Marsden Wambugu anatuarifu mengi zaidi.
Mkutano wa wanasayansi wenye ujuzi wa namna ya kuwatunza wadudu uling'oa nanga hii leo jijini Nairobi. Kauli mbiu ukiwa utumizi bora wa rasilimali za kibiolojia kama mimea na wanyama na kulinda mazingira ili kufanikisha maendeleo.
First, let me also mention that the themes of this workshop and the mission for the GBF have something in common. Our theme here is utilization of biological resources for sustainable development, nature conservation and climate resilience. Which if you listen back to the objectives of the convention, it fits in very well.
Mkutano huu uliwaleta pamoja zaidi ya wajumbe 300 kutoka maeneo tofauti duniani kote, wote wakiwa na malengo ya kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
And I know that you know that the wildlife economy, the biodiversity economy, let us say specifically bioprospecting, is a huge driver of economies of other countries.
Wadudu pamoja na wanyamapori kwa jumla wametajwa kuwa kiungo muhimu katika kuhifadhi mazingira na zaidi kudhibiti ongezeko la viwango vya joto.
I encourage you to forge ahead, united in our quest to build a world where nature thrives, communities flourish, and hope endures.
Mkuu wa wafanyikazi na huduma za umma Felix Koskei pamoja na vigogo wengine wanaojikita na uhifadhi wa mazingira walihudhuria kongamano hilo ambalo litatamatika Alhamisi tarehe 6 mwezi huu.
The participation in this conference is not just diverse in terms of topics to be covered, but I also note that the delegates are drawn from many countries. I think about 17 countries across the world.
Marsden Wambugu, TV47.
Asante sana Marsden kwa taarifa hiyo. Kwingineko, baadhi ya viongozi kaskazini mwa nchi